To my channel. And also press this bell icon.
Elvis, Elvis, Elvis. By the way, mimi Elvis amenistua. Hey. Na there is a video I remember niliwatengenezea some days back. Nikawaambia Elvis ameacha kuwa mtume wa Mungu na ameenda kuwa mtume wa Setani. By the way, nani anaweza kukumbuka nikiwaambia hiyo kitu? I told you. Watu wengine wanaweza wakasema, oh, Amanya anakuja anaongea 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 anaongea, but I'm talking sense and I knew it. Ndio maana Elvis amekuwa na nguvu, yani mpaka unaweza ukasema, unaweza ukiweza kombea ile nguvu yenye Champi alikuwa nayo na ile nguvu yenye Elvis amekuwa nayo, by the way unaweza ukasema Elvis was very powerful. Nguvu. Wacha ile ya Champe alijaribu kugagaa lakini akakusanywa, akasikwa na mwishowe nguvu ikaisha wakati pete iliisha. Imagine Elvis, mkufu yote ilikuwa hapa imetolewa, kila kitu cha uganga ametolewa, maombi yanaombwa lakini hayaingii bado. Tena anasimama, pasta mwenyewe amesha sema sasa hii tumemaliza, amesha sema tumeomba tumemaliza, lakini Elvis tena anajinyanyua, anatoka hapo chini mbio, anatoka mbio. Mara ngapi ametoka mbio? Elvis ametoroka even from the word go. Wakati wamemkujia hivi, ndio wanataka kuingia kwa territory yake hivi. You know, unaweza wakati yule Elvis alisense there is something that is coming. Elvis knew. Manake kuna huyu jamaa Senior Dave alipita nyuma ya ako kanyumba kametengenezwa na karatasi. Elvis alikuwa amesimama ameangalia huku akiendelea kuhudumia huyo. DCI Fred akapita nyuma yake. Imagine nyuma yake from behind ya Elvis. But Elvis sensed something. There is something that is coming. Akaanza kuenda hivi kama ni kinyume nyuma, akiemba, akiomba, akienda, akiongea, akienda, akiongea, akiongea. Mwisho alipotoka kwa huko kanyumba, mbio. Elvis alikuwa na ile roho ya majini ilikuwa ndani yake, na kwa sababu yeye alikuwa already ni mtu wa Mungu. Sasa ile roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, ile roho ya utume iko ndani, halafu ile roho ya setani nayo pia iko ndani. Sasa wakawa wamegeuza ule utume wake, akaacha kuwa mtume wa Mungu, akawa yeye ni mtume wa setani. Ndio manake imekuwa ni vigumu kumdhibiti Elvis. Imagine venye kanaonekana how tiny, vile kako kadogo. Uliona yule mwanaume kamepepa kakapepa, si eti ni nguvu yake tu peke yake, si eti ni ile nguvu yake ya kimwili tu peke yake, amechanganya mpaka nguvu za majini, ndiye akaweza kufanya hiyo effort yote kupepa such a big man na kumwangusha chini. Lakini mimi hata ukiniona hivi niko na raha, na niliwaambia asubuhi, leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Na nikawaambia leo it will be a very good day, maana hii ni siku ambayo tunaenda kuona Bwana akifanya kazi. Hii ni siku ambayo tunaenda kuona Mungu akifungulia watoto wake ambao wamepotezwa, wamefichwa ndani ya uganga. Na indeed it has been a very good day. You can tell. Hata mwingine nikaona anasema kweli video za leo, primary za leo ni at least. Maana watu walikuwa wamechoka na Bravo. Kila siku ukifungua Senior Dave, uganga wa Bravo. Ukifungua Senior Dave, Bravo. Ukifungua Senior Dave, Bravo. Mpaka mimi jana nikawaambia I'm tired with Bravo. I'm really tired. Na ukweli tulikuwa tumechoka. Si eti hata ni mimi peke yangu. Watu wengi walikuwa wamechoka na Bravo. But for now, kile ambacho tumekiona, We can smile. We can now put a smile on the face and say, kweli God has done it. Mungu ametenda. Amemfungulia Chambe. Chambe wacha kapelekwa hospitali. And now is Elvis. Na yeye afunguliwe. Na yeye apelekwe hospitali. Aonwe mahali ameumia ile hali ya physically, afunguliwe. Awe salama. Because that is what we need. We need to change their lives from being demons mpaka wawe watu wazuri. Na imagine mchungaji amesema, Pastor Joshua mwenyewe amesema Elvis amekuwa na nguvu hizo zaidi kwa sababu ya ile roho ya utume ambayo ilikuwa ndani yake. Na ndio ile kitu nilikuwa nimewaambia some days back. Elvis akitoka hapo, mimi nikimuona akifanya kazi hivi hivi kawaida mpaka anasahau hata hiyo Biblia ajui ilienda wapi. Hey, that will be a shame on you. That will be a shame on you. Bravo. Yani Elvis. Elvis akitoka hapo need to be pastor immediately. Afunguliwe, afungue hata kanisa. Elvis awe pastor. Aache hii mambo yenye anafanya to a point anasahau Mungu ni nani, anakaa tu kuyumba yumba mpaka setani akikuja anapita na yeye. We want to see Elvis being mtume akifanya kazi ya Mungu na amtumikie Mungu siku zake zote. Hii mambo ya kurandaranda hapa ya kuwa yeye amekuwa ni setani, sijui amekuwa ni nini, it needed to stop. It needed to stop. Hiyo ni maombi yangu mimi kwa Elvis. Elvis awe ni mtu wa Mungu. That is what I want. Kwa sababu Elvis already alikuwa ni mtume. Roho ya Mungu ilikuwa inazungumza na yeye. Hata sasa hivi he can make it. Ile roho iendelee kumzungumzia, iendelee kumconvert. Kuna mahali amesahau iweze kumrudisha sawa sawa. Unajua tunasemanga neno la Mungu ni nyundo. Yaani linakugonga, linakurainisha, linakutengeneza mpaka unageuka unakaa mtu mzuri. Ukiona kwanza Elvis hapo, by the way, Elvis alikuwa ameanza ananona nona, anakaa mzuri mzuri, smart smart. Sasa unamuona Elvis is very black. Sijui amejipaka nini, anakaa kama ghost. Anatisha mwenyewe ukimwangalia hivi, anatisha. My good people, by the way, these people needs a lot of prayers. Na ndio manake ile kuongea ongea tunakuchanga hapa tunasema omba omba, na sisi tunaomba. Kila mtu mahali hapo anaendelea kusema oh, Mungu saidia, Mungu saidia jameni, oh, maofisa wetu wanateseka, oh, Elvis anaumia, Mungu saidia, Mungu saidia. Hiyo maombi yenye tumelilia hawa watu for all that time ndio imeweza kuwafanya mpaka wamefunguliwa kiasi hiki. Manake kama sio hiyo maombi, mungeshangaa. Mungeona Elvis wakipotelea kwa uchawi, wakipotea wawe ni majini ya ukweli. Hata I'm very happy with this girl. Huyu msichana hata nimekaona kana kaka kasichana kadogo, imagine. Bravo, nao wachawi wake wanaendanga wanachukua wale watu wenye si wazee wazee, people with image ambao wanaweza wakamtumikia Mungu, ndio wanawachukua na kuwaweka kwa umachini, kwa uchawi. Anyway, my good people, we are happy for what has happened. Let's continue praying and God is going to do wonders on his people. Mbarikiwe. Mimi niko na raha kabisa watu wa Mungu wanapoendelea kufunguliwa. Let's wait, wait, wait and wait. I'm coming with another video. Tafadhali weka like kama hujasubscribe, fanya hivyo tukiendelea kusonga. God bless you. Let's meet on the next video.